Tukiachana na hiyo, tuangazie habari nyingine ambapo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema mfumo wa kieletroniki wa uunganishi wa taarifa za ardhi utawasaidia wananchi kupata haki miliki ya ardhi ndani ya mwezi mmoja. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa TEHAMA kutoka wizara hiyo Shaban Pazi amesema mradi huo kwa sasa utatekelezwa katika ofisi za kanda Dar es Salaam na manispaa ya Kinondoni na baadaye utaunganishwa nchi nzima.
Mfumo unganishi wa taarifa za ardhi ambao huu mfumo utakuwa unaimarisha usalama wa hati miliki ya mwananchi. Kwa hivyo itawapa hata imani wananchi kumiliki kile kiwanja. Ni tofauti na mwanzo, utakuta mtu unapimiwa unamiliki kile kiwanja, ni kumbe kile kiwanja kinakuwa ni tayari cha mtu mwingine, lakini kwa sababu kila kitu kitakuwa kinaenda kwenye mfumo, unaona. Kwa hiyo mtu mwingine akija kupimiwa na kumilikishwa mfumo kabisa ni utaonyesha kama hiki kiwanja ni cha mtu fulani. Kwa hivyo migogoro hii kwa kiasi kikubwa mgogoro wa ardhi utapunguzwa.
Mradi wa unganishi wa taarifa za ardhi utahusisha usimamizi wa ardhi, usajili na upimaji ili kuimarisha usalama katika umiliki wa ardhi kwa kuboresha usalama na usahihi katika manunuzi ya ardhi.